Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula. Paula Kajala. Watu wanaulizana vipi jamani Paula mbona amekaa kimya? Vipi jamani Paula mbona amekaa kimya? Kwa sababu tarehe kama ya jana tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2022 mwaka jana Paula pamoja na Rayvanny Vanny Boy walionekana wakiwa wako pamoja wanasherehekea kwa pamoja siku ya Valentine, na Rayvanny akawa ameandika pia ujumbe mrefu kwelikweli kwenda kwa Paula. Paula pia akaja pia akamwandikia ujumbe mrefu kwelikweli kwenye akaunti yake Instagram Rayvanny. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yamebadilika. Watu wanauliza kiko wapi? Kiko wapi? Kiko wapi? Waliokuwa wanajiandikia ujumbe marefu kuaidiana ahadi mbalimbali, kiko wapi leo? Hapa bwana, kuna picha ambayo ni ya Rayvanny pamoja na Paula walipokuwa sehemu fulani hapa, naona wanakula upepo wa bahari, kula upepo wa hebu ni mto au sio? Alafu akaja Paula akachukua hiyo picha na kupost, alafu na kusema kwamba Happy Valentine's Clyde. Anasema you are one in a trillion, akamtagi pale Rayvanny. Happy Valentine Clyde, you are one in a trillion, akamtagi pale Rayvanny. Baada ya kuandika hivyo, watu wakaja kuchukua huo ujumbe wa Paula wa mwaka jana jamani, alafu nakuja na kusema kwamba kiko wapi, kwa emoji ya kucheka na upendo maisha. Yakaja akasema msicheke jamani, atawashangaza siku bado haijaisha. Yakaja akasema subutu, hawezi kushangaza mtu, anasema we endelea tu kuota. Mwingine akaja akasema kwamba haka jamani, kuna haki jamani, kuna watu wanapenda sana kuchokonoa watu jamani. Anyway, it's a part of entertainment in Instagram, lakini penzi lishagaisha. Mwingine pia akaja akasema kwamba kipapatio nyama ya njiwa, kwa sababu kwamba na muziki wakaimbiana na nguo walivaa sare sare, lakini leo kiko wapi? Mapenzi ya bongo bwana ni hatari. Unakuwa na mtu ndani ya muda mfupi sana alafu mnatemana. Noma kweli. So hapa anasema na muziki wakaimbiana, nguo walivaa sare sare, lakini wapi? Mwingine akaja akasema nyie hata mwaka haukuisha, tayari mambo yakawa shwa shwa. Yakaja mwingine akaja akasema shwa. Mwingine akaja akasema vina muda, vina muda basi. Sasa kwamba kikubwa ni kuplay part yako na kutimiza wajibu ukiwa kwenye mapenzi, kulia, kucheka, kufight. Anasema that is what love is. Hayo yengine hayo ya kuachana itabaki kuwa kumbukumbu tu. So hapa anasema kwamba kikubwa ni ku play part yako ukiwa katika huba, ukiwa katika penzi, kulia, kucheka, fight. Na alafu anasema hayo ndiyo mapenzi yalivyo, hayo mambo ya kuachana inabaki kuwa kumbukumbu. Mwingine akaja akasema uambie tufanyeje jamani. Mwingine akaja akasema kwamba kumbukumbu hizi wacha tu tutunze hizi kumbukizi. Yeye akaja akasema eti one in a trillion. Sasa hivi sijui imeshaishia wapi. Kwa sasa kwamba imeendaje kwani jamani? Unajua nilichojifunza kuhusu mapenzi, demu akikupenda kwa sababu unampa vihela, atakuacha kwa sababu mapenzi sio pesa. Naona bwana. So hapa anasema kwamba amejifunza katika mapenzi kwamba mwanamke akikupenda kwa sababu unampa pesa, huyo hamtokaa mdumu kwa sababu kuna siku mtaachana. Mapenzi sio pesa. Mapenzi sio pesa. So kipendwa kisa pesa sio kweli. Mwingine pia akaja akasema kwamba yana mwisho jamani. Pia akaja akasema kwamba na wakaachana bado. Licha kuandikiana one in a trillion, lakini bado wakaachana. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba aje nimuuzie movie za Mwingine pia akaja akasema da, haya maisha bwana. Sasa kwamba jamani, lakini hii ni dhambi. Ya mwingine akaja akasema da, nimecheka hatari. Mwingine akaja akasema vina muda basi. Huyu akaja akasema kwisha.
Kwa sababu kwamba mapenzi sio makalio, kwamba kila mtu anayo. Sometime inabidi ukae pembeni kuangalia wenzako wanafanya nini, kwa sababu kwamba ni vitapeli hivyo na mama yake hatari sana do. Hii, jamani, kwamba Paula pamoja na Kajala Masanja ni matapeli. Mwingine pia akaja akasema kwamba bwana wewe, mwacheni mtoto wa watu, kwani yeye ndo wa kwanza kuachana. Kafieni mbele huko kwenteni. Mwingine akaja pia akasema kwamba vina muda basi. Mwingine pia akaja akasema chupapi kasa kwamba we milioni yuko na FAHYMA, wanasubiri kitoto cha pili. Mwingine pia akaja akasema kwamba yana muda kwa sababu kwamba labda kakosa wa kumtoa out mwenyewe. Wanasemaga namba ya X haifutwi. Kuna shida ndogo ndogo zinamhusu. Unaona bwana kwamba labda kakosa wa kumtoa out wenyewe, wanasemaga namba ya X haifutwi, kuna shida ndogo ndogo zitakazomhusu. Mwingine akaja akasema kwamba vina muda kwa sasa kwamba kwani Clyde manake nini jamani? Mwingine akaja akasema vina muda kwa sasa kwamba kipo kilichokutokea. Mwingine akaja akasema hii hata ya leo situchoshe huyo mbwa. Akaja akasema mapenzi ya bongo bwana. Anasema mapenzi yapo kwenye vitabu vya hadithi za kufikirika tu. Anasema kwamba walijua kutukausha damu hawa watu. Sasa kwamba wote kama mademu wana hereni. Kwa sasa kwamba vina muda umefanya mpaka nitafute hiyo posti. Mwingine akaja akasema kwamba walijua kututesa hawa wajinga do. Mwingine akaja akasema jamani, watu wanafukua makaburi mpaka sio poa.